CCM oye! Mama Samia mitano tena. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Makone Jonathan Manga aka Captain Manga. Tuko hapa kudhihirisha, hasa mimi nadhihirisha kwamba sasa naingia kwenye kinyang'anyiro nikiwa na hari mpya, nguvu mpya, kasi mpya. Nimefurahi sana kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi mtaa wa Nyasura D ambao wamesimama kidedea kuhakikisha ninapata kura nilizozipata za kishindo. Namshukuru Mungu aliyesimama mpaka kutufikisha hapa tukapata kura hizi, na ninaamini, ninahakikisha tutashinda kwa kishindo. Chama cha Mapinduzi ndicho pekee chama kinachoshika hatamu na viongozi wake ni wa uhakika. Viongozi wake wanatenda yale wananchi wanayoyataka. Wamejaribu kuangalia mambo waliyofanya, mabarabara yamelimwa, mitaro imejengwa, madaraja, mashule. CCM oye! Kampeni za mwaka huu natamani ziwe za uhuru na haki, zisiwe za matusi. Watu wanatoa matusi, wanadhalilisha, hivyo vitu havipo, na Chama cha Mapinduzi hakitaki hayo. Tutakwenda vizuri na tutashinda.
Zangu wananchi, wanachama wa CCM, kwa heshima kabisa, kwanza nawashukuru sana, maana ni jambo la kipekee kwanza mimi mwanamke kuongoza kata nzima, lakini pia kwa nafasi ya kipekee nawashukuru wananchi wa mtaa wa Zanzibar kwa kura walizonipa nyingi sana. Mimi kama mwenyekiti ambaye nimeteuliwa na Chama cha Mapinduzi, uchaguzi ulikuwa wa huru na haki kabisa. Naomba na kuwaasa wananchi wa mtaa wa Zanzibar kiujumla na wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyasura, uchaguzi wetu umekuwa wa huru na haki. Na sasa tunapoenda kwenye uchaguzi tarehe 27, naomba wananchi wajitokeze kupiga kura, tuchague kiongozi ambaye anaweza kuleta maendeleo mtaa wa Zanzibar hasa, na si mwingine ni Nyabaturi, na si mwingine ni kipenzi cha watu Nyabaturi. Mwana mama, mama ni msikivu siku zote, hata rais yetu ni msikivu. Kwa mama ni mitano tena, na mimi pia naomba mitano tena kwa kina.
Nimechukua fomu na leo ni siku rasmi ya kurudisha fomu kwa ajili ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya mwenyekiti, na siku ya leo nimekuja kudhihirisha kwamba nimerudisha fomu, nikishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kuniteua kuwa mgombea ambaye nitapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na kukiletea ushindi mkubwa ambao wanachama wote na viongozi wote wataufurahia. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na wanachama wote walionichagua ili nije kuwawakilisha kutetea kiti cha wenyekiti ambacho nilikuwa nacho, na sasa naendelea kuomba hii nafasi, na ninawaomba wananchi wajitokeze kwa wingi, kwa wingi siku ya kupiga kura na siku za kampeni. Niwaombe sana wajitokeze. Tunahitaji kuendeleza huduma ambayo tulikuwa nayo, huduma bora, maendeleo bora, huduma isiyokuwa na mawaa wala manyanyaso, Ili wananchi wazidi kufurahia uwepo wa Chama cha Mapinduzi kikiwahudumia na kuwaletea maendeleo ya kweli. Natamani kampeni za mwaka huu ziwe za amani, utulivu, ziwe na furaha, ziwe na umoja.
CCM oye! Nyasura oye! Wagombea ng'ara! Mnatosha mtoshi? Na chenchi inabaki. Jina langu naitwa Marco Mabura Budotera. Mimi ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyasura, kata ambayo hapo mwanzo ilikuwa inasema ni kanda maalum, lakini sasa sio kanda maalum, ni kanda ya utulivu. Leo tarehe 31 tumeungana na wagombea wetu wanaotokana na Chama cha Mapinduzi wa makundi yote, wenye viti wa mitaa na wajumbe wa serikali za mitaa kwa ajili ya kurudisha fomu za serikali. Nina imani huko nyuma tulikuwa na michakato ya kutafuta watu hawa, kila mmoja alikuwa na kundi lake. Sasa muda huo, na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi naambia wanachama wote mahala popote walipo, muda huo sasa umeisha. Sasa tumebakiza kundi moja linaitwa Chama cha Mapinduzi.
Ndiyo.
Na yoyote ambaye ataonekana anakisaliti Chama cha Mapinduzi kwa maslahi yake, Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, ajue hatua zitachukua kwa kufuata vikao vya Chama cha Mapinduzi. Nina imani Chama cha Mapinduzi kata ya Nyasura tumechagua watu sahihi wenye uwezo sahihi, na imani tarehe 27 mwezi wa 11 kata ya Nyasura haitapoteza mtaa wala haitapoteza mjumbe. CCM oye! Wajumbe wote hawa 30 wa mitaa wa serikali za mtaa watarudi. Wenye viti wote 6 wa mitaa watashinda. Kwa na imani kampeni za mwaka huu, ndugu zangu wanachama Chama cha Mapinduzi, nazitegemea ziwe za amani, ziwe za utulivu, watu washindane kwa hoja, sio matusi, sio rungu, wala sio kubebeana visu. Huo muda umepitwa na wakati, watu wanashindana kwa hoja. Kwa sisi wanachama cha Mapinduzi tuna imani hatutatukana mtu, tutafanya kampeni zetu za ustaarabu mkubwa, maana tunavyo vya kusema. Mambo tuliyofanya ni makubwa kwa kipindi kilichopita na hiki ambacho tunacholewa. Kwa na imani ndugu zangu, wale wanaopenda matusi tunawaomba sana waache matusi, si kampeni. Kwanza kabisa niwaombe kwanza wanachama Chama cha Mapinduzi, sisi ndio tuwe wa kwanza kufika kwenye mikutano ya kampeni. Sisi ndio tuwe wa kwanza. Lakini niwaombe sio wanachama tu, na watu na wananchi wote wa kata ya Nyasura. Mkutano ukiwa Nyasura yei, basi tuhudhurie kwa wingi, msikilize sera za Chama cha Mapinduzi. Na imani kupitia mikutano hiyo, hapo ndio mtapata kiongozi bora. Lakini ukiwa nyumbani huwezi kupata kiongozi bora. Kiongozi bora anapatikana kwenye mikutano ya hadhara, kwenye mikutano ile ya kunadi wagombea. 27 mwezi wa 11 ndio siku ya kupiga kura. Nawaomba sana. Kwanza naanzia wanachama Chama cha Mapinduzi. Inatakiwa saa 1 umeshafika kituo. Tujitokeze kwa yani wewe saa 1 wanachama wa Chama cha Mapinduzi wewe wa kwanza kufika wapi? Kituoni. Lakini waombe na wananchi wote wa kata ya Nyasura tujitokeze kwa wingi, tupige kura, tuchague kiongozi bora. Badala ya kukaa unalalamika kiongozi gani huyu, wakati wewe mwenyewe kwenye kushiriki kupiga kura haukwenda. Lakini wana CCM kwenda kupiga kura tuseme ni kama ni lazima kila mwanachama aenda akapige kura.